Nginya ũhinge mũrango ĩ wakorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ. Ah, weka mkono namna hii. Nĩ Ngai mũtheri uga ĩ. Uga ĩ. Piga makofi namna hiyo. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo mbara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri, ndarora harĩa nginyĩte Ngai mũtheri, ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai. Hapa tu.
Nataka kwĩra atĩ andũ othe makenagĩra maũndũ mega matahoteka nginya andũ a nyũmba yanyu arĩa maciaranĩirwo ũkĩmakĩra mũno na makũng'otha. Aya, ũyũ nĩwe na nĩ take akatiwe na nĩ take tumakanua tũme. Wapi makofi ya Beni Githae?
Ndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe. Atĩ atĩa na ndo marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihie. Moko igũrũ, moko igũrũ. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa.
Wapi shangwe na vigeregere?
Inua, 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 inua. Inua. Ini Maria mwetwa imake. Oya guoko igũrũ uge nĩho tũrĩ haha, guoko igũrũ hivi. Inua, inua, inua. Ini ho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo ĩtuĩka Jonathani na niĩ nduĩke.
Paulo andĩkĩire kanitha Luka Luka ũra moko ũguo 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 nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda watu wa Nyeri. Ehe,
Asante, asante DJ. Thank you, thank you, thank you DJ. Asante sana. Asante sana DJ. Naomba tuweze kumpea ruhusa Mheshimiwa Naibu wa Rais ili tukaweze kuanza ratiba iliyoko. Na nitaomba tuweze kusimama wima.
Haya, tuweze kusimama wima tafadhali. Tuweze kusimama wima tafadhali ili tuweza kupata wimbo ya taifa. Ishara kuonyesha kwamba naibu wetu wa rais ameweza kufika hapa. Tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa. DJ, kama uko sawa, tupate wimbo wa taifa. Haya, tuweze kupata wimbo wa taifa Afrika Mashariki.
Basi asante sana. Naweza kumraki MC mwenzangu, karibu sana.
Asante, naomba tukiwa tunasalia kusimama hivyo, tafadhali tumwalike Bishop Karute aweze kutufungulia kwa maombi. Bishop Karatu, karibu.
Asante sana. Ningetaka tuweze kuomba. Ni vizuri tutoe kofia kama tunaomba, tumheshimu Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalishukuru jina lako, twasema ni asanti hata kwa jioni hii mzuri ambao umetupea. Bariki kiongozi wetu wa Othaya, MP wetu Michael Wambugu. Uweze kumbariki hata naibu wetu rais, profesa wetu Kithure Kindiki anapowasili katika kiwanja chetu ya Othaya. Tuomba Bwana baraka zako ziwe pamoja naye, pamoja na familia yake, na ukaweza Bwana kumupa amani na uwezo wako. Bariki kiongozi wa nchi yetu ambaye ni William Ruto, rais ambaye tunampenda. Twamkabidhi mikononi mwako pamoja na familia yake. Tunapoanza mkutano wa leo Bwana, twaomba uwe pamoja nasi, na tutakapomaliza tutalishukuru jina lako na tuliinue. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Asante sana kwa heshima yako Your Excellency, naomba tafadhali tuweze kuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki, Waziri wa Michezo Salim Mvurya, Katibu wa Michezo Mheshimiwa Elijah Mwangi, Katibu wa Kawi Mheshimiwa Wachira, wajumbe wetu wa Bunge la Kitaifa na lile la Seneti, wawakilishi wadi wetu, vijana mupo, mabibi na mabwana, ningeomba kwa sababu leo ni siku ya vijana ambapo tumeweza kuja kutengezewa kiwanja hiki, kwa dakika moja tu nimwalike Youth Representative Waithaka Kinyua aweze kuongea kwa dakika moja, tafadhali.
Haya, asante sana my MC, Your Excellency, na vile vile viongozi ambao wako hapa. Majina yangu ni Waithaka Kinyua, kiongozi wa vijana hapa Othaya na pia kaunti ya Nyeri. Yangu ni machache. Kitu ya kwanza, tunakushukuru sana sisi kama vijana, manake tumekuwa tukitumia uwanja huu kwa miaka mingi, lakini sasa wewe kupitia mkono wake President umeweza kutimiza. Kwa niaba ya vijana wa Othaya tunasema ni asanti. Your Excellency, nikimalizia, wewe tunakumbuka kwamba ulisaidia mzee Mwai Kibaki mwenda zake mwaka wa 2007, watu wa Othaya wote waligoja kura ya Tharaka Nithi. Mheshimiwa Your Excellency, ulisababisha na Your Excellency Emilio Mwai Kibaki akachukua bendera ya taifa. Tunasema ni asanti, na mimi kama kiongozi wa vijana hapa Nyeri na haswa Othaya tuko na deni yako na lazima tutakupatia asanti. Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, mimi kama kiongozi wa vijana niko na jambo moja peke yake. Uniangalie tu kwa huruma yako. Manake mimi najua kuongea ile lugha vijana wanaelewa. Na Mheshimiwa Your Excellency, wewe unaelewa lugha ya vijana. Nipange.
Aya, asante. Asante. Huyo alikuwa ni Waithaka Kinyua, kiongozi wa vijana. Naam, Your Excellency, kwa heshima yako nitaomba nimwalike Mheshimiwa Wainaina aweze kuendelea na hii ratiba. Tumkaribishe kwa makofi.
Wajumbe wataitwa na deputy. Halo! Othaya hoye! Othaya hoye! Halo. Si imetimisha? Imefika? Your Excellency, Deputy President Kithure Kindiki, our CS Mvurya, our PS wote wawili, Mr. Mwangi, Mr. Alex, my Member of Parliament, Super Senator Wamatinga, DMM, mbunge wa huku Nyeri, mbunge wetu, MCA ule na support sisi hapa Kiroga Thuku, na watu wote walioko hapa, Na watu wa Othaya, habari zenu? Mumefurahi leo? Mumefurahi? Your Excellency, huu uwanja ulianza kupangwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Hii mchanga unaona hapa ilimwagwa zaidi ya miaka 10 huu uwanja ujengwe. Leo imetimisha, umekuja kufanya ground breaking hii uwanja ujengwe. Your Excellency, hii ni ile moja president wetu aliahidi watu wa Othaya. Ile kitu ilikuwa imebaki, ile vitu yote president wetu Dr. William Samoei Ruto aliahidi watu wa Othaya ni hii uwanja, na leo umeufungua na contractor anafaa kuanza kazi mara moja. Watu wa Othaya, wiki moja iliyopita kuna watu walikuja hapa wakasema mlitanganywa. Hii ndio uongo? Hii ndio uongo? Halo? President William Ruto, ile vitu alimwahidi, mumeiona? Hospitali inawekwa mashini saa hii. Barabara ilijengwa ya Kairothe na ya Kenol na maji ya Mukurweini. Affordable housing tunajenga hapa, mliona contractor hapa? KMTC tuliahidiwa, contractor amepewa kazi. Halo? Mwandike ile vitu yote president alisema hapa, ndio mtu wa uongo akija hapa kusema uongo, mnamuuliza ni kitu gani hiyo ingine president alimwahidi hamjapata hapa Othaya. Halo? Mimi nataka kusema tu kitu moja. Mimi nimekaa na serikali sana. Tulikuwa na Kibaki hapa. Harambee ya mwisho ile Kibaki alikaa hapa, tulikaa naye kwa hii jukwaa hapa. Tukifanya harambee ya mwisho ya kutoka fanya hapa Othaya. Na Kibaki alituambia tuache makelele mingi, tusaidie wananchi. Ukipewa kiti ya wananchi, badilisha maisha ya mwananchi, hapana badilisha maisha yako. Watu wengine wanataka kubadilisha maisha yao, waache mwananchi pale pale alimpata. Halo? Tumeenda miaka 20 tukitafuta hii kiwanja. Ni kweli? Miaka 2 ya William Ruto, kiwanja imepatikana. Miaka 2 ya William Ruto, kiwanja imepatikana. Halo? William Ruto ako kwa serikali miaka 2. Tuko na barabara, tuko na Mwai Kibaki Hospital, tuko na affordable housing, tuko na soko tatu. Tukimaliza miaka 10 na William Ruto, tutakuwa namna gani Othaya? Halo? Tukikaa miaka 10 kwa William Ruto, Othaya itakuwa namna gani? Halo? Nimwambie, mimi sitakai kurudishia mtu maneno, lakini nimwambie kusema ukweli, na tuseme ukweli kabisa. Mimi tulikaa na Mwai Kibaki, na mimi ndio mtu wa mwisho kama Kibaki hajakuwa president, tumekaa na Mwai Kibaki hapa Othaya, na tulimaliza hapa, tukapeleka makaratasi hapa mpaka akawa president. Mtu mwingine alikuja hapa akasema, "Nyinyi hamjui kuchagua watu," atakuja kumuonesha vile mtachagua watu hapa Othaya. Halo? Mnataka mtu akuje amuoneshe mtu wa kuchagua? Halo? Huyo mtu. Halo? Mnajua nimwambie kitu moja? Nimwambie? Mnajua ni nani wakati tulikuwa tunafanya campaign 2007? Na mimi nataka kukumbusha watu hii maneno. Mpaka Karatina tukija hapa, Mwai Kibaki akiwa president, alipigwa na mawe pale, na yule mtu alikuwa amepanga mawe ni huyo mtu. Huyo mtu ndiye alikuwa amepanga hiyo. Hapo Karatina, Total Step, Total Petrol Station. Halo? Mnakumbuka wakati hapa kulikuwa na uchaguzi hapa Karema? Mnakumbuka? Hello? Kibaki akiwa president, alitoka huko Somalia, akakuja Ethiopia.
Akakuja hapa sababu ya hiyo kiti. Mnajua nani alikuwa anatukana yeye? Si ni huyo mtu? Huyo huyo mtu. Nimwambie, last year, na mimi nataka kusema hii akisikia pale yako huyo mtu. Last year, mwezi wa pili, tulienda kwake, tuliitwa watu wa Nyeri, wabunge wa Nyeri, na DMM wako hapa na wengine wanasikia nikisema hivyo. Tukaongea sisi wote. Wakati tuliongea, akasomea watu wote hapo. Mimi hakunisomea. Akasema, "Wewe Wambugu unafanya kazi Othaya, lakini hutachaguliwa kwa kufanya kazi, utachaguliwa sababu ya kufuata mimi." Ndiye alisema. Na kama nasema uongo, muulize wabunge wa Nyeri. Halo? Baada ya hayo, mnakumbuka tuliuliza hospitali ya Mwai Kibaki. Tukauliza president hapa, mambo ya Mwai Kibaki iwe elevated, iwe ipewe bodi yake. Mimi wakati nilitoka hapa, and I'm very bitter about that. Nikatoka hapa nikamkuta kwa ofisi. Nikamwambia, "Wewe rafiki yangu, wewe ndio uko na nguvu, tunataka ile hospitali yetu iwe elevated, nisukumie hapa iende iwe na board, ndio hiyo hospitali yetu watu wa Othaya wafaidike." Akaniambia, "Hiyo Wambugu ni kitu kidogo." Nikatoka kwa ofisi yake. Wakati nitoka kwa ofisi yake, nimwambie hapa, aliambia ule mbunge mwingine wa hapa Nyeri, sitamtaja, wakati alienda kwake, akamwambia, under his dead body, hii kama hii hospitali itakuwa elevated, sababu hii ni sub county ndogo sana, anataka hii hospitali ya level 6 iende huko, sababu huko ndio highway. Mnasikia? Alisema barabara ile kubwa iko pande ile, kwa hivyo hapa ni ka sub county kadogo. Akakataa. Na ndio sababu nimwambie siku ya leo, kutoka mwezi wa 9, wakati tulifanya vile tulifanya, hii maendeleo mnaona hapa ilikuwa imefungwa na huyo mtu, na alikuwa amesema Othaya hakuna maendeleo itaendelea. Alisema hakuna maendeleo itaendelea Othaya. Alikuwa na nguvu, mbona hakuja kwa ground hii kiwanja? Alikuwa na nguvu, mbona hakutengeneza hospitali yetu ya Mwai Kibaki? Alikuwa na nguvu, mbona hakutengeneza ile barabara? Alikuwa na nguvu, ile barabara ya Mairaini imekwama sababu ya maji, mbona hakutoa? Nataka hiyo miaka 2 alikuwa kwa serikali, atuambie kitu gani alifanyia watu wa Othaya. Halo? Sisi tulikuwa tumefungwa jela. Tulikuwa tumeambiwa tusipite ofisi nyingine, tupitie ofisi yake. Alikuwa anataka kufanya sisi watu wa Nyeri tukae hivyo hivyo, ndio tukija kuuliza kura kwenu, mtuulize mmefanya nini. Halo? Ndio akuje aseme, "Mchague huyu, mchague huyu, mchague huyu." Sisi tulikataa. Kama nitakosa kiti sababu ya kufanya maendeleo Othaya, wacha nifanye maendeleo Othaya. Halo? Mnataka tufanye maendeleo? Tufanye maendeleo? Nimwambie kitu moja. Mnajua mimi nilikuwa kwa serikali na 2007, vile mmesikia hapa kidogo, mimi nilikuwa ndani. Mimi nilikuwa ndani. Halo? Mnajua Kibaki walikuwa wanasema ni one term. Si watu walikuwa wanasema namna hiyo? Mnajua nani alisaidia? Mnajua? Mnaona hii mzee ako hapa? Huyu ni profesa. Huyu ni profesa. Kibaki angeenda one term kama sio Nithi, na huyu mzee na wale watu walikuwako wakasema kura za Kibaki ichungwe, kura ya Kibaki iangaliwe. Ingeharibiwa huko, Kibaki tukose Kibaki kitu ya pili. Sasa huyo mtu nimwambie, na mimi nasema hapa, na kama nasema uongo, aende aseme ukweli. Kutoka 1992, 1992, halo? Mwaka wa 2002, no, mwaka wa 1992, nĩo twambire gũthura Kibaki president. Nĩ ũhoro wa ma? Athuri aya maria marĩa marĩ gũkũ nginya arĩa akũrũ, kana mũndũ ũcio areikĩria Kibaki kura agĩetha gĩtĩ kĩa president, akorwo nĩ mũikĩirie mũthenya ũmwe auge one day. Mũndũ ũramenda Kibaki mũno nĩ mũndũ ũcio ũratwara haha. 1992 arĩ wa KANU, 1997 arĩ wa KANU, 2002 arĩ mwena ũcio ũngĩ wa KANU.
Nĩ kwa 2007 nĩo mahũraga Kibaki. Nĩ twĩrwo harĩa athurire Kibaki na roka gũtwĩra haha Kibaki witũ. Anakuja kutuambia Kibaki wetu hapa. Wakati alikuwa na hata salimia Kibaki. Hawa watu ni watu baya na watu hawataki maendeleo. Sisi tunataka maendeleo hapa Othaya. Na kama anasema uongo, aende aseme ukweli yake. Halo? Ithuĩ ndio akuhenio gũkũ Othaya. Araugire ndĩ kĩrimũ niĩ. Araugire ndĩ kĩrimũ, nĩakũmwethera mũndũ amũrehere. Halo? Andũ othe atũthuĩre na mtu mzuri. Mimi nienda shule na nienda shule mzuri kabisa. Na kama masomo, kwa hivyo huyo mtu aambiwe sisi watu wa Othaya awachane na sisi. Sisi tunataka maendeleo. Kwa hivyo nataka kumwashia hii. Mimi niko